Haiko hivyo. Kuna wakati unaweza ukawa na siku mbaya kazini, ukaona kuliko nikose vyote, bora nipate pointi 5, then nitajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanaondoka na ile picha ya msimu uliopita ndio wamekuja nao msimu huu, kitu ambacho sasa ukizungumzia hivyo hauheshimu maendeleo ya timu nyingine, hauheshimu uwekezaji wa timu nyingine ambazo zinashiriki ligi, kwamba kama kuna mtu alifungwa 6 wa msimu uliopita, this time akaja akafungwa 2 akafungwa 1, maana yake ameimprove. Kwa hiyo tuheshimu kile ambacho wengine wanakifanya, lakini tusiseme kwamba Yanga imeshuka kiwango kwa kupata goli moja. Kuna timu inaweza ikawa ina struggle kupata ile goli moja na haiwezi kufunga. Ushanielewa? Kwa hiyo wao kupata pointi 3 wakati mwingine ni muhimu kuliko hiki ambacho tunakitaka mashabiki, kwamba kuona Yanga inashinda magoli mengi, inacheza mpira mzuri. Siku haziwezi kufanana.
Presha hii kubwa ya mashabiki imepelekea ajenda nyinginezo ambazo inawezekana labda sio za kisports kuibuka. Miongoni mwa ajenda hizo ni lawama kwa labda waamuzi. Ukiangalia wadau wengi wa soka wameanza hapo. Wewe umekuwa kocha wa wanawake, umekuwa kocha wa timu ya wanaume, umepata nafasi ya kuona performance ya waamuzi wetu, wapi tunaelekea, yani waamuzi wetu na soka letu kiujumla in terms of uamuzi, wapi tupo na tunaenda wapi?
Kuna kitu ambacho sisi kama wapenzi wa mpira tunashindwa kuweka uhalisia. Kwa mfano sisi coaches tukiwa tunafanya kazi zetu kiwanjani, kwa maana namna tunavyofundisha, tunavyopanga kikosi, kuna baadhi ya mtu anaweza akawa anakukosoa tu kwamba fulani sio kocha mzuri. Kwa nini kocha kampanga mtu fulani? Kwa sababu yeye kwenye kiwanja cha mazoezi hayupo. Mchezaji anapocheza mpira kiwanjani anakosea na kupatia. The same kwa coaches. Kuna wakati wanafanya kile ambacho nyinyi hamkitarajii, akakiamini katika akili yake na akashindwa kufanikiwa. Kwa sisi tunaamini mashabiki kwamba mwamuzi hapaswi kukosea, kitu ambacho ni makosa. Mwamuzi naye ni binadamu kama tulivyo sisi ambavyo coaches tunakosea na wachezaji, mwamuzi naye anatakiwa kukosea kibinadamu, lakini sisi tumebebwa na hisia kwamba ikitokea mwamuzi amefanya makosa anaonekana amependelea timu fulani. Swali linakuja, kwa nini tunafuatilia timu mbili tu? Yaani kwamba Simba na Yanga kwenye matukio yanakuwa ya kwanza sana kuzungumziwa. Maanake sisi hatufuatilii ligi nzima. Kuna mechi labda za Fountain huko na Kagera, Ken Gold nani, hatutazami zile mechi. Kwa hiyo tunaona sisi ajenda yetu imehamia kwenye matukio ya Simba na Yanga tu, lakini hatufuatilii ligi nzima. Sasa mfano anaweza kukosea mwamuzi kwenye mechi ya Kagera na Ken Gold, utasema mwamuzi kapewa hela, utasema mwamuzi kaibeba timu fulani. Sio kweli, lakini kwa sababu tunafuatilia mechi mbili ndio tunaona waamuzi wanakosea sana, lakini inawezekana wakawa wanakosea mechi nyingine kwa sababu hatutizami, hatuoni na hatuna nafasi ya kuzungumza kwa sababu hatutizami hizo mechi. Kwa hiyo sitaki kuwapa sana lawama waamuzi. Yaani azifu wao wanatokea mbinguni kuja kuchezesha mechi hapa, kwamba ikitokea kwa mfano kuna wale wenzetu ambao tunaamini tunajifunza kwao, wazungu wameleta VAR, yaani wao wameshindwa kutafsiri sheria kiuhalisia wakiwa kiwanjani, wameleta usaidizi wa VAR. Yaani kwa nini sisi kuendelea kupiga kelele? Alafu sisi ambao tunakosoa waamuzi kila siku kwamba sisi ni watu, yani katika kazi zetu sisi hatukosei. Maana yake tunakosea, kuna siku tunapatia, kuna siku tunakosea. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba labda waamuzi wanachukua hela au wanabeba timu fulani. Ni matukio ambayo hayatabiriki kiwanjani yanatokea. Kuna wakati mwamuzi anaweza kafanya jambo hata yeye mwenyewe akaja kujutia baadaye, kumbe pale sikupaswa kufanya hivi. Lakini si kwamba anakuwa amependelea upande fulani. Kwa hiyo tuwaache wafanye kazi yao. Sehemu wanapaswa kusaidiwa wabadilike kwa ajili ya faida ya nchi, tuwasaidie wabadilike kupunguza makosa. Lakini pressure ikishakuwa kubwa, hata wao wanaondoka kwenye uhalisia, wanaona mbona kama anapigwa pressure inakuwa kubwa. Wakati mwingine wanafanya maamuzi ambayo pengine wao hawajakusudia. Lakini sitaki kuamini kama wanakosea kila siku. Ni makosa mengine ya kibinadamu tu.
Kocha Edna Lema, hebu kwanza tu share experience kidogo, kwa sababu wewe umekuwa kocha wa timu ya Yanga, Yanga Princess, lakini pia ukaenda biashara, kuwafundisha wanaume kama mwanamke, changamoto iko wapi? Kwa sababu wewe ni kocha wa kwanza kwa Tanzania kuwa mwalimu kwenye timu hizi.
Changamoto ipo kwa sababu mara ya kwanza namna na approach yako, kwa maana kutoka kwako kwenda kwa wachezaji, inawezekana ikawa ngumu kwa siku za mwanzoni, lakini baadaye unagundua kwamba tofauti sio kubwa sana na watoto wake, kwa sababu tunaamini sisi katika kazi yetu ya coaching Kitu cha kwanza kwenye kazi yoyote, wewe ukiwa unajiamini utafanya hata wale ambao unawasimamia waamini kwamba huyu anaweza kutupa kitu ambacho kikatusaidia. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wa mpira, naenda sana viwanjani, nakutana na wachezaji, sikuona ni kitu kipya kwangu mimi. Tofauti ilikuwa tu kwamba sijawahi kufundisha timu ya kiume, lakini vitu vingine, heshima, namna anavyofanya kazi, mimi naona ni kitu cha kawaida kwangu mimi.
Kwa timu ya biashara ilikaribia kuingia kwenye ligi kuu wakati ukiwa kocha, baadaye ukaondoka. Nini ambacho kwa msukumo wa wewe kuondoka kwenye ufundishi?
Nafikiri wakati mwingine sisi tunafanya kazi kwa ajili ya maslahi pia, na wakati nafundisha biashara kuna ofa za timu nyingine ambazo wanishapokea ambazo pengine ingeweza zikawa ziko tofauti na za biashara, lakini kwa sababu nilikuwa muwazi nikaomba kuondoka, si kwamba walikuwa wanihitaji, mimi ndio niliomba kuondoka. Kwa hiyo nikaomba kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, wakanikubalia, kwa nikaanza kufuata taratibu za kuondoka.
Swali langu la mwisho, wakati unaifundisha Yanga ulishawahi kuongea kwamba viongozi ulishawahi kuzungumza kuhusiana na makocha ambao kwa upande wa Simba ni wanaume na wewe ni kocha mwanamke ambaye umewa challenge wale, lakini ule mchezo ulikuwa umefungwa. Hebu tukumbushe ile story na lengo lako lilikuwa ni nini? Ni kujipa nguvu au ulikuwa unaonyesha madhaifu kwamba wewe ni mwanamke na ulichokifanya ni kikubwa kuliko cha wanaume?
Mimi nafikiri ile kauli yangu watu walishindwa kuitafsiri vizuri. Mimi wakati nazungumzia kwamba kule kuna makocha wanaume na huku kuna mwanamke, nilichokuwa namaanisha mimi, yani siku zote kiuhalisia, hata ukiandaa pambano la mwanamke na mwanaume, maandalizi ya mwanaume anaweza kawa makubwa kuliko mwanamke, kwa sababu akiamini, yani mimi naendaje kupoteza dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo nikamaanisha kwamba maandalizi yanaweza kawa makubwa zaidi kwa sababu anaenda kushindana na mtoto wa kike. Kwa hiyo ukiwa una makocha wote wanamke huku na mwanamke huku, maandalizi yanaweza kawa pengine yako balance. Unanielewa? Kwamba hapa sasa tunaenda kushindana wenyewe kwa wenyewe. Unanielewa? Ndio nilichokuwa namaanisha mimi. Lakini pia tunapaswa, sizungumzii kwa Simba peke yake, inapendeza pia kwenye timu zetu za wanawake zikiwa kuna mchanganyiko wa makocha wanawake na wanaume kwenye benchi, kwa sababu tunapromote soka la wanawake na sisi kuwa sehemu ya kuendesha huo mpira wenyewe. Ndio nilichokuwa nimekusudia.
Unaingia kwenye ligi ukiwa kocha mkuu wa Yanga na upande wa ushindani wako wengi ni wanaume. Kama nitakuwa niko sawa sawa, upande wa mwanamke, upande wa makocha wanawake wewe ndo peke yako.
Yupo na JKT.
Ipo na JKT. Sasa hebu tuambie sasa kile ambacho ulikuwa unakizungumzia, unafikiri kitaenda kubadilika kitu gani hasa kwenye ubora wa Yanga ukiwa wewe kocha na mabadiliko haya?
Nafikiri kwamba kutokana na mawazo kwangu mimi inawezekana hicho kitu kimefanyika au kijafanyika, lakini mimi kama coach siku zote nimekuwa mshindani. Yaani haijalishi naenda kucheza ni kocha mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu mimi wakati mwingine nafanya hii kazi nataka kuna sehemu ambayo nataka mimi kufika. Nafikaje? Lazima nifanye kazi kwa bidii. Sehemu ambazo mechi ambazo nakuwa mimi naziona zinanijenga ni mechi za dabi. Inawezekana mimi nikawa ndio kocha mwanamke ambaye nimecheza dabi nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa mimi natamani kuendelea kukutana na mechi ngumu ambazo mimi zinanijenga. Inawezekana leo na kesho nipo Yanga, kesho kutwa nitakuwa sehemu nyingine au nje ya Tanzania. Kwa hiyo nikutana na mechi kubwa au timu kubwa itakuwa ni rahisi kwangu mimi kufundisha. Kwa hiyo nawaamsha wanawake wenzangu na wao waje sasa tuungane kwa pamoja, tusukume mpira wetu wa wanawake, kwa sababu naamini tupo mtaani, wapo wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi, lakini kama sisi ambao tumetangulia hatuwezi kuonyesha kitu cha tofauti, maanake hawana cha kujifunza kupitia kwetu sisi.
Simba na
100% kwamba anapasuka apasuki, lakini mimi kama mwalimu natamani timu yangu kesho ishinde. Pamoja na mambo yote tutafanya maandalizi, sehemu inayobaki kesho ni sehemu ya wachezaji wao wakakutana matokeo mazuri kiwanjani, kwa sababu baada ya maandalizi wao wana dakika chache tu, dakika 90 kiwanjani za kutupa kile ambacho tunakitarajia kutoka kwao. Kwa hiyo ni nafasi yao sasa kuonyesha kwamba mechi wanaitaka, wanataka kushinda. Sisi tunawapa support kama benchi la ufundi na kuongeza baadhi ya vitu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
usajili wa Yanga.